Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kuwa ni mzima na buheri wa afya tele. Ni kukaribisha siku nyingine tena, ikiwa ni Jumatatu tulivu ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Nikwambie tu karibu ukaribie ili kuweza kupata habari mbalimbali. Unaweza ukacomment, kulike na kushare, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inajulikana kwa jina la Kismaty TV. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram kwa jina hilo hilo la Kismaty TV. Na niliyeko hapa kuongoza jahazi hili mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Nikusihi kuungana nasi kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Kwa huyu Chama aisee, mjipange. Lakini kwenye VPL leo Jumatatu ni Gwambina vs Azam, mchezo ukapigwa saa 10 jioni. Yanga hadi raha yaifuata kifaa Nigeria. Sapong Tuisila wainyoosha Ruvu, ni fundi aliyemfunika Mkude, lakini na yeye pia amefunguka. Lakini habari nyingine nasema Bruno kulipwa kibosi Manchester United, Uhondo Misi Tanzania na Mungu kama Zari Afrika. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, Zaha Benteke wapeleka maafa EPL. Lakini Bruno kulipwa kibosi Manchester United, waahidi kuvunja benki. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mwananchi. Uamuzi ACT Wazalendo bara wanuna Zanzibar washangilia, ni baada ya chama hicho kuridhia serikali ya umoja kitaifa Zanzibar, chaweka kiporo jina la atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 4. Mawakili wamlilia Jaji Nsekela. Mazrui, nilijua siasa ina mitihani. EU Uingereza kutana kujadili biashara baada ya Brexit, hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 28. Wadau walichambua baraza la mawaziri la Magufuli, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Mahakama yatengua hukumu ya kina Mwana FA, AY na Tigo, habari ukipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, Mwadui FC inazidi kuzama, Ihefu bado inateseka, mbinu zimeibeba Simba Sports Club nyumbani. Hilo ni gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma. Na sasa ni gazeti la Habari Leo. Barabara za lami kupandwa michikichi, wasomi baraza limebeba matumaini, mawaziri wateule watoa neno, serikali yaingilia kati kupanda bei mafuta ya kupikia, Maalim Seif aridhia serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, Kikwete anogesha UDSM Marathon, Chadwick kutunukiwa na MTV. Lakini Svinya za kuiwinda Platinum na Mungu kwa raha zake Afrika. Rose Manfere ndio Miss Tanzania 2020. Lakini kwenye gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, Maalim Seif Mazrui watajwa serikali ya Dr. Mwinyi, ni baada ya kamati kuu ya ACT Wazalendo kuridhia wabunge, wawakilishi, madiwani kwenda kuapishwa. Mwanzo mwisho mama alivyojifungua kuku huko Kigoma. Jaji Nsekela afariki dunia, wadau wachambua baraza jipya la mawaziri. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Mtanzania, Rihanna ANAP Rock penzi linakolea, Mo mapambano yanaendelea. Lakini kwenye gazeti la Nipashe, mapacha watatu Mbeya wapewa jina la Magufuli, Samia na Majaliwa. ACT Wazalendo yaridhia SUK kupeleka jina la makamu wa kwanza. Msigwa awageukia kina Mdee. Mwanamke adaiwa kukutwa na kuku kwenye kizazi. Wanaharakati wasomi waguswa baraza jipya, ripoti maalum bei ya mafuta ya kula ya paa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Lampard Chelsea wanaota ubingwa na Mungu FC kwa Wasudani tena huko Kafu. Plateau Miquissone injini muhimu, Simba wasema kawamaliza. Sven akiri haikuwa rahisi, ataja mechi ya FC Platinum kuwa ngumu zaidi ya hiyo aliyoimaliza.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu cha dondoo za kimichezo, lakini pia pamoja na habari mbalimbali. Nikusihi tu kuendelea kuwa nasi kwa sababu tuna habari bado ambazo tutakuja kukujuza muda sio mrefu, lakini kwa sasa niseme nikushukuru sana, nikwambie tu na ukatafute nakala yako ili kuweza kusoma habari ambazo tumekusogezea hapa. Kumbuka unaweza uka comment, ukashare, lakini pia kulike na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inajulikana kama Kismaty TV, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Pia unaweza ukatupata kwa jina moja tu la Kismaty TV. Na mimi nilikuwa hapa ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.